Mwanangu, mama yako amenieleza kila kitu. Umeshajiandaa kwa huyo mgeni kuja hapa nyumbani? Ungependa tukuandalie vitu gani ama ni kitu gani ambacho anakuja kufanya? Anakuja peke yake, anakuja na wengine?
Baba, mgeni mwenyewe anataka tu kuja kupaona nyumbani. Sio kwamba eti anakuja labda na ndugu ndo ule utambulisho rasmi, hapana. Anataka kuja kupaona nyumbani, awaone wazazi wangu. Kwa hiyo sio kwamba eti ni kitu kikubwa, ni kitu kidogo tu, ni kama chakula tunavyokulaga chakula cha jioni ama chakula cha mchana pamoja. Kwa hiyo tutapata wote chakula cha mchana ama cha jioni ili na nyinyi muweze kumfahamu. Ni hivyo tu, mbona nimeshamwambia mama kila kitu.
Oh, that is nice. Ni vizuri kweli tukamfahamu, akajua nyumbani, akajua mahali unapotoka. Unaweza kunielezea kidogo historia ya huyu mtu ambaye anakuja, kwa sababu mtu anapokuja nyumbani kwako ni vyema kujua ni mtu wa aina gani, ili tunapokuja hata kuzungumza tujue tunaongea mazungumzo ya aina gani. Na je, we una mpango naye gani mpaka umeamua kumleta hapa nyumbani tuweze kumuona? Malengo yenu ni nini haswa?
Dadi, mimi ni mtu mzima kwa sasa. Natamani kuwa sana na maisha yangu na familia. Huyu kijana nilikutana naye wakati nilikuwa nasoma chuo nje. Kwa kweli tulipendana. Sikujua kama ningeweza kurejea tena nje kwa sababu nilikuwa nimeshachoka kukaa kule. Nilitamani maisha yangu yaweze kuwa huku nyumbani. Na ndio maana kipindi kile mlipokuwa mnaniambia kwamba nirudi, nilikuwa sitaki. Kwa hiyo mimi na yeye hatukuwa kwenye mahusiano mazuri kwa wakati ule kwa sababu mimi sikurejea tena kule. Baadaye alikuja kufikiria na kuona ni vyema akaja nyumbani Tanzania ili tuje tufahamiane zaidi kwa sababu yeye aliondoka huku akiwa mdogo. Ndio maana yuko hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa you will be back to America, hautokaa tena hapa? Ama maisha yenu yatakuwaje iwapo ukamfahamu vizuri na akakufahamu vizuri, mkakubaliana kwamba kuendeleza maisha yenu? Hautotaka tena kuweza kuishi hapa? Utaamua kuondoka na kusahau kila kitu ambacho umekitengeneza huku? Mwanangu, mimi nilitamani uweze kuendelea kubaki hapa kwa sababu naona matokeo ambayo yanayotokea kulingana na wewe kuwepo katika hii kampuni yetu.
Dadi, bado tujafika huko kote, lakini mpaka tukishakubaliana basi tunaweza kufanya uamuzi kwamba either tubaki huku ama tufanye nini. Nadhani tutafikia uamuzi mzuri tu, na kiukweli nadhani na yeye atapenda kukaa nyumbani zaidi. Maisha ya Tanzania ni bora sana ukiwa na kitu cha kufanya. Unaweza kukaa hapa na kuzitafuta pesa ambazo ungezitafuta huko, labda na kuzitumia kwa vitu vingine. Tutaona baba. Kwanza tufahamiane, alafu baadaye hivyo vitu vingine tutaendelea navyo.
Tafadhali Moana, mimi na wewe tunajua kabisa hatuwezi kuelewana kutokana na ile historia ambayo tumewahi kuwa nayo, lakini nakuomba sana uweze kumlinda Rian huko mjini. Hana mtu yoyote ambaye anataka kuwa karibu na yeye. Najua kila mtu anatamani aweze kupotea na asiwahi kurejea tena. Moana, nakuomba, na kama utahitaji kitu chochote kutoka kwangu pindi mambo yangu yakisha kuwa vizuri, mimi niko tayari kabisa kuweza kukupatia. Kwani shangazi, mimi nikamjali huyu mtoto mdogo? Huyu si mtu mzima huyu. Yaani mtu mpaka anajua bei ya viwembe, mtu anajua bei ya vinyoleo, mtu anajua Shangazi, wacha woga wewe. Wewe jijali wewe, utendaje kumweleza ule mume wako kwamba ulizaa huyu mtoto na mganga? Hicho ndo cha kwenda kuanza kufikiria. Lakini mambo ya huyu mtu mzima wewe achana nayo. Yeye ameamua anarudi mjini na amesema anataka kuongea na baba yake. Wewe sasa unapata wasiwasi wa nini? Au unaogopa kwamba Kalmazila anaweza kumng'ata masikio? Hebu tuache utani Moana. Mimi naongea kitu kutoka ndani ya moyo wangu. Najua kabisa huko mjini kama kaka yake mwenyewe Robert alimfukuza, hawezi kumkubali, atakaa wapi? Ndio maana nakuomba uweze kumsitiri ndugu yako. Najua kwa sasa sio mtoto tena, ni mtu mzima na ana maamuzi yake. Lakini sasa maamuzi bila kutumia akili ni ujinga. Ndio maana nilikuwa nimemwambia tubaki hapa kijijini kwa muda, alafu tutarejea huko mjini pamoja. Shangazi.
Yaani mimi sasa hivi nianze tena kujali mtoto wakati huyo mtu tumelingana naye, ana uwezo wa kufanya kazi, ana uwezo wa kujitafutia. Shangazi, ngoja nikwambie, wala hata usiwe na wasiwasi, usiogope, wacha sisi tukapigane vita za kijeshi shangazi. Lakini wewe umetia aibu mganga Kalumanzila. Shangazi, sio kama anakutania, lakini mimi nimeshangaa shangazi, wewe hali yako ya juu. Yaani mimi ningekuwa nimezaa na Kalumanzila ingekuwa sawa, lakini shangazi yangu Kalumanzila kweli eh? Shangazi yangu ningesema maneno mengine, lakini naogopa kwamba unaweza nikaachiwa lawana.
Jamani Damuana, mimi nimeshachoka. Hebu fanya tuondoke bwana. Unakaa na mama hapo unaongea kitu gani? Hata kuambia kitu cha maana huyo. Ye mwenyewe anaogopa kile ambacho kinaenda kumtokea. Hebu tuende bwana. Basi litaondoka na kutuacha. Mimi hata hivyo nimeshachoka kukaa huku kijijini. Nakaa hata nuru haionekani. Eh? Nakaa yani napauka vumbi nyingi, shida za kutosha. Hebu twende huko mjini. Nitajua mwenyewe. Achana na mama. Yeye kaamua maisha yake huku. Na kaamua kuharibia watu maisha akakimbilia kijijini.
Ria ni mwanangu, kuwa makini huko mjini unakokwenda. Hakuna mtu anayekupenda, unajua kabisa hivyo, lakini unalazimisha. Unaniweka mimi mama yako roho juu. Shangazi bwana, we roho ya juu ya nini? Roho ya juu mimi nakuuliza ya nini? Wacha sisi tuende, nikamwage mama yangu, mimi niondoke. Maanake shangazi, nikikaa na wewe yaani naona kabisa kichwa kinaanza kuniuma. Wacha mimi niende nikaongee na mama niweze kwenda huko mjini. Mimi nitafanya kile nitakachotakiwa kufanya, lakini mambo ya kujiingiza kwenye kesi za kina Kalumanzila, awe huwezi kunikuta.
He? Mwanzangu sijakwambia. Kesho Mekusi anataka kuja nyumbani. Yaani sijui nimpikie kitu gani.
Shoga yangu umeshaula, umeshaukata. Yaani kwenye hizi shida wewe haupo. Tumebaki sisi kina Lee. Meku anataka kuja nyumbani kwako. Huu ndo muda wa kuonyesha umahiri wako. Ingia jikoni, pika mwanamke. Tena ikiwezekana upike kweli kweli. Pikie kapilao hapo. Mwekee na kachai, tangawizi, mdalasini, iliki, chai chai. Weka vitu vinukie. Nakwambia tena, atakuwa anakuja kwako kila wakati. Achana na ule bikibweka mwenye nywele utasema makonzi ya jogoo.
Kesho nitangurumisha hilo jiko. Ndo nilikuwa najipanga hapa. Nakwambia tena nitamwekea na kakachumbari yako katamu. Hajawahi kula vitu vya namna hiyo. Casablanca nitapika nipike. Lakini kinachonishangaza mbona yule bwana anikaribishi nyumbani kwake? Kwa sababu nataka kuona nyumbani kwake ni nyumba ya namna gani. Niweze kujua naendaje kukaa huko. Mwenzangu, ukakuta kumbe mwenzangu ana mke, ananidanganya au analelewa, itakuwaje sasa?
Hilo nalo neno, kuona kwake ni muhimu. Kwa sababu sasa hivi mwanaume anaweza kawa na kudanganya hajaoa, ukafika kule ukakuta kumbe analelewa. Shoga yangu, macho juu kama kobe. Yaani weka macho yako juu juu kama kinyonga. Hakuna kuweka macho chini. Hapo tukitoka kesho amekuja, mbembeleze, mpenzi la azizi, nyongo mkali aini, umepasua ini kabisa. Naomba nikapaone unapokaa. Ni vizuri hata ukiumwa nijue ni wapi pa kukupata.
Nitajitahidi, lakini nisiwe sasa ndo nimemkimbiza, kwa sababu yule bibi Kibwenzi atanicheka pale ofisini, sijui nitakaaje, na anavyotamani kusikia kwamba mimi nagombezwa ama naongeleshwa vibaya na Meku, lakini sitompa hiyo nafasi. Meku nimemweka katika mikono yangu, ndivyo nitakavyompakata na kumbeba katika mikono yangu. Kukaa single nimechoka jamani, nimekuwa single mpaka single mpaka single iliyozeeka iliyoota ukungu. Huu ni wakati wangu na mimi jamani kutamba.
Sasa umesema dada yako amekuja na hajaacha pesa yoyote, tutawezaje kukusaidia katika hali kama hii? Unajua ni lazima uweze kulipa hiyo pesa ili uweze kupatiwa huduma. Hebu nyamaza na uache kulia. Hebu niambie ni nini ambacho kinakusumbua? Kwani hawa ndugu zako kwa nini wanakutenga? Kwa sababu wanaonekana kabisa ni watu ambao wangeweza kukujali, lakini walipofika wamefika mwisho. Hebu niambie, tunawezaje sasa kukusaidia? Mimi nakwambia kitu cha kweli. Katika hospitali yetu, ili uweze kupatiwa huduma zaidi, ni lazima uweze kulipa pesa. Na tokeo umeingia hapa, hakuna pesa yoyote ambayo umelipa. Hiyo yote tuliyokufanyia ni kama huduma ya kwanza. Tafadhali tuambie, tunazipataje pesa zetu na nani ambaye atatulipa?
Kiukweli daktari, kwa sasa mimi sina pesa, sina kitu chochote ambacho naweza hata kukiweka nikaweza kutibiwa. Nachoomba tu ni nyinyi muweze kunitibu.
Na siku nikija kupata pesa, basi msijali, naweza kulipa hata kidogo kidogo. Nilikuwa katika biashara zangu ambazo wamenizuia. Siwezi kukaa tu nyumbani, sina pesa yoyote. Nilijitoa kimasomaso na kwenda kutafuta pesa, ndipo nilipokutana na watu wabaya. Daktari, kiukweli kwa sasa sina pesa, lakini nakuahidi nikiwa nazo nitakuja kulipa tu.
Msichana mrembo kama wewe unawezaje kwenda kufanya kazi kama hizo? Unapata wapi nguvu ya kwenda kufanya kazi kama hizo? Kwa nini usingetafuta kazi ambazo zinaeleweka kabisa, hii ni kazi ukafanya? Ukaenda kuuza hata duka la mtu, ukaenda hata kutafuta hata nguo za mtumba ukauza. Hicho ni nini ambacho kimekushinda? Wewe umeona kazi nzuri ni kazi ya kwenda kujiuza, binti yangu? Leo na kesho kutwa umepata magonjwa, ni nani atakaye kusaidia? Ndio maana ndugu zako hawataki kabisa kukusaidia, na ukiwauliza chochote wanakimbia.
Daktari, nilikuwa najaribu kupata pesa ya haraka. Niliona kama ningepata pesa ya haraka na ningeweza kuwa mtu mwenye pesa na nisingeweza kudharaulika tena. Lakini pia nilikuwa nahitaji niweze kuwa na uhuru wangu mwenyewe, niweze kuwa na sehemu yangu. Lakini ndo hii inaitwa ajali kazini. Nisaidie daktari, na kuhakikishia nikipata pesa nitaweza kukulipa. Kiukweli na maumivu hapa nilipokaa pia nasikia maumivu makali, lakini navumilia. Nitajaribu pia kuongea na ndugu zangu kama wataweza kunisaidia. Najua wana mioyo ya kibinadamu.
Kweli sisi hatuna kitu kingine cha kuweza kukusaidia. Huduma ya kwanza tayari tumeshakupatia na bado hujalipa pesa zetu. Ni vyema ukalipa pesa kwanza, alafu mambo mengine yakafuata. Ukiongea na ndugu zako itakuwa ni vizuri zaidi.
Ha, ndugu yangu, huyu mtu mzima anataka kunitoa macho. Kiukweli ananitunza, ananilipia kila kitu. Lakini unajua huyu mzee eti amenizuia hata kutoka tu kwenda kuonana na nyinyi marafiki zangu. Imeshakuwa ni shida sasa. Kiukweli mimi sijui hata nitafanya kitu gani. Lakini huku nilikojiingiza, niko kwenye chama la vichaa, chama la wahuni. Nataka nimtoke huyu babu, lakini namtokaje? Hii apartment nitalipa na nini? Nataka mambo mazuri. Lakini sasa mambo mazuri kwa namna hii.
Na wewe ulimwendekeza tokea mwanzoni. Kama ungemwambia kabisa kwamba wewe huwezi kufugwa ndani kama kunguni, angeweza kukuelewa. Sasa anakufungia huku ndani. Alafu yani kwa urembo wote huo uliokuwa nao anakufungia ndani, utakuja kutoka ufanane na uzee kama wa kwake. Na wewe tafuta, wako watu ambao wanaweza kukupatia pesa na wasikufunge funge. Mbona mimi ninao? Wewe unapata wapi? Yani yule baba kwanza ukimwangalia yani hivi anatisha. Baba anatisha yule akikuangalia hivi, kama anataka kupasua mawe kwa macho yake.
Maisha mazuri ndiyo yaliyonifikisha mpaka hapa nilipo. Siruhusiwi kutoka bila ruhusa. Siruhusiwi kufanya kitu kabla sijamwambia. Yaani hata wewe ulivyofika hapa, nimemwambia na rafiki yangu anaitwa Melissa, amekuja kuniona. Akasema sawa, lakini nisikuone umetoka ndani ya hii nyumba. Kwa sababu hata jamani amenifungia kamera. Huyu babu. Jamani, watu wazima ni shida. Mtu mwenyewe anavaa mikanda ya mabele na mwonea huruma tu. Haoni kwamba Rako anatembea na binti mdogo mbichi mzuri kama mimi.
Na kweli shoga yangu yule mabutuku, manake namna ambavyo anavaaga ile mikanda yake na sura yake ilivyokuwa, kama wakutishia watoto uanywe uji. Yaani ana sura imechachuka kama kizazi cha kale, kama yeye mwenyewe alivyo wa kale. Yule baba anaonekana na roho mbaya. Alafu shoga yangu wewe unabaki tu unapewa pesa. Huyo baba ushamchunguza hata kazi yake ni kazi gani? Jamani, mimi siwezi. Bora nikae kwenye chumba kimoja lakini niwe na amani. Kulipiwa mjumba wote huu alafu una amani. Yaani unakaa unakimbizana kisha kisa unalinda status.
Nimeshazoea maisha ya sasa, maisha namna alivyo. Kiukweli nilitamani basi niweze kupata hata kijana ambaye atakayenioa. Lakini vijana wote ninaowapata, yani wanakuwa tu ni wasumbufu. Nimeamua tu kubaki na huyo mzee. Na nikiondoka hapa, nikaenda kukaa kwenye maisha ya chumba kimoja, watu watanisema. Na mimi siko tayari kabisa watu kuweza kunisema. Ni bora kuvumilia katika hili pango, niendelee kumchuna. Labda naweza kupata chochote kitu. Lakini huku ninakoona, wakati mwingine naona kabisa naenda kushindwa.
Kama nilivyokuambia mami, huyo Moana kwa sasa hayuko hapa, lakini anakaribia kumaliza likizo yake. Lakini yeye sio chanzo. Chanzo ni mume wako. Uliongea na mume wako? Kwa sababu unapokuja hapa, yani unamtafuta mwanamke mwenzako uje uanze kupigana naye, hiyo haitaleta maana yoyote. Unatakiwa uanze kutibu tatizo. Hata ukija hapa ofisini kwangu kila siku, bado itakuwa haina msaada yoyote. Halafu kisha umuona huyo Moana, nini ambacho kitakachotokea? Kwa sababu Moana mwenyewe pia sio mnyonge. Sio kwamba mimi nimekuja kuleta ugomvi. Nilichokuja kufanya hapa ni kuweza kuja kuzungumza naye tu ili nijue ni vitu gani ambavyo vilimvutia.
Najua ya kwamba alidanganywa, najua kwamba alikuwa hajui kila kitu, lakini napenda kuzungumza naye niweze kujua zaidi alidanganywa vitu gani, kwa sababu mume wangu anavyoonekana anataka tu mtu wa kumzalisha, asije akaja akamzalisha akafikiri kwamba mimi nitakuja kulea. Anapozalishwa maana yake ni kwamba ajue kwamba namna gani atalea huyo mtoto. Mwana sio mjinga wa kiasi hicho, yaani aweze kukubaliana na mume wako kwa ajili tu ya kuzaa. Unafikiri Moana ni kama mtu wa kutotolesha mayai tu na kisha kuondoka? Hapana. Wewe ukizungumza naye, anavyozungumza unaweza ukamjaji tofauti, lakini Moana ni mtu ambaye anajitambua, ni msichana ambaye anaelewa wapi alipotoka. Anaweza akawa amekulia kwenye maisha magumu, lakini ni mtu ambaye ana ubongo ambao unaelewa. Ni vizuri kama anajitambua na ni vizuri kama anaelewa hivyo. Lakini nitakuomba, naomba kitu kimoja. Atakaporejea kazini, sio kwamba tutapigishana kelele, wala sio kwamba tutapigana. Hapana, sina huo muda. Ninachotaka tu ni kuongea naye. Nimeshaelewa ni kitu gani ambacho Mea alikuwa anahitaji kwa Moana. Alikuwa anahitaji kumzalisha. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji tu kuongea naye. Najua hata kama nikiongea na Moana atajaribu kwa mwingine tena.
Ruthi, nilikwambia kwa sababu namjua mdogo wangu. Unaona sasa ulivyorudi, wewe mwenyewe unasikia aibu. Yule Kidawa anaweza kakutia aibu ambao hujawahi kupata aibu kiasi kama ambacho atakachokutia yeye. Kidawa ni mtu asiyejitambua, asiyejielewa, haelewi hata, yani haelewi hata maisha yake yanasimamia wapi. Sasa kweli atakuja kukuelewa wewe? Ruthi bwana, hiyo pesa ambayo unasema kwamba inahitajika ili aweze kutibiwa, mimi nilishakwambia kwamba sitotoa hata senti 5.
Kiukweli Flora, hata mimi mwenyewe nimeamua kumwacha tu niende na mambo yangu, kwa sababu nimeona nikijiumiza kwenye mambo ya Kidawa naweza kujikuta namfanyia tu kazi Kidawa ili aweze kutibiwa kwa matatizo ambayo ameyatafuta yeye. Mimi nilikuwa nakupatia tu taarifa Flora, kwa sababu nilimwonea huruma, nikasema ngoja niende nikamuone, lakini walishampatia huduma ya kwanza. Alichotakiwa ni kutoa hiyo pesa niliyokuambia ili aweze kuendelea na matibabu zaidi, na itabidi yeye awakusanye hao watu wake ambao uwaga wanamsaidia.
Ukimtizama vizuri ni mtu ambaye anaonekana kama kujali, lakini kumbe hana anachokijali. Hakuna kitu chochote kinachomwingia katika akili yake wala hatawahi kujifunza. Lakini tukimwachilia akaenda na mambo yake, labda anaweza kujifunza, labda anaweza kuthamini ule mchango ambao tulikuwa tunampatia. Nilikuwa niko tayari kuweza kumtafutia kazi na nilimwambia nimeshazungumza na watu kadhaa na kazi ilikuwa imeshaenda kupatikana. Lakini sasa kwa tabia hiyo ataweza kufanya kazi kwa nani? Ni bora aendelee tu na biashara zake huko mbali.
Sijui ni kwa sababu gani Kidawa ameamua kufanya biashara kama zile. Najua anapenda pesa za urahisi, lakini hata pesa ile sio rahisi. Yaani ukimwangalia kwa namna ambavyo alivyojifunga, namna ambavyo alivyofungwa hayo mabandeji, yaani wewe mwenyewe hutoweza kumuelewa. Kwanza sura yake imejaa, sijui walimpiga, sijui walimfanyaje. Anaweza kujitafutia kifo. Yaani Kidawa hana woga kabisa. Ameyaruhusu maisha ambayo anayoyaishi ni maisha ya hatari. Lakini nani ambaye atamwambia? Hayupo ambaye atamwambia na akamwelewa. Mama, nimeamua kukuleta hapa na wewe jamani uweze kufarijika hata mara moja. Kila wakati tu unakaa nyumbani. Ni wakati sasa mama kuweza kuachilia yale yote ambayo tulikuwa nayo dhidi ya shangazi. Kwa sababu sioni umuhimu mama. Tayari sisi tumepata maisha na tumeweza kuyaishi yale ambayo tuliokuwa nayo. Ni kweli alichukua nyumba yetu. Ni kweli alitunyang'anya kila kitu. Ni kweli alikufukuza na kusema kwamba mimi sio mtoto wa baba. Lakini sina haja ya kuendelea kushikilia vitu ambavyo vitaniumiza mimi katika maisha yangu.
Kiukweli mwanangu, mimi nilishamwachia kila kitu na niliamua kumwachia Mungu. Na ndio maana hata alivyokuja huyu mwanae Mansuni kuja kuzungumza na mimi, nilimsikiliza na nilikwenda hospitalini kwenda kumwona mama yake, japo tulikwaruzana. Lakini nafurahi ulivyokwenda, aliweza kukuomba msamaha. Kiukweli mimi sijali kuhusiana na mali, kwa sababu hata tutakapoondoka katika hii dunia hakuna mtu aliwahi kuzikwa na nyumba yake wala gari lake.
Ameshaathirika tayari. Mwenyezi Mungu amemuonyesha kwamba yeye ni mkubwa kuliko kitu kingine chochote. Alikufanyia ubaya, lakini hukumlipa kwa ubaya. Kila wakati umekuwa ukimlipa kwa wema. Mama yangu, huu ni wakati wa sisi kuendelea na maisha yetu. Mama, nilikuwa pia sijakwambia, nimekutafutia sehemu ambayo bado haijakamilika, Lakini natumai itakamilika ili uweze kukaa wewe na mdogo wangu, muweze kukaa pale na kufurahia maisha.
Nashukuru sana mwanangu, na wewe na Robert mbarikiwe sana, kwa sababu yule kijana amekuwa akinitunza, amekuwa akinijali. Naombea baraka na kizazi chenu kikapate kuwa kizazi chenye baraka, furaha. Mwanangu, hakuna binadamu yoyote ambaye atakayewaharibia maisha yenu kama mkiwa na masikilizano. Haya ya shangazi yako tuachane nayo, tumwombee tu kwa sasa aweze kuamka hapo alipo. Yaani mama, nilikuwa nakutafuta kumbe mwenyewe uko huku. Nilikuwa nimekuja kusema mama, mimi naenda huko mjini nikapigane vita vya saba vya dunia. Yatakaponishinda nitakimbia, nitarejea tena huko kijijini. Lakini mama yangu uniombee. Yaani uniombee kweli kweli. Kwa sababu huko mjini sijui ni kitu gani naenda kutana nacho. Najua nina pati na kaka, lakini sijui huyo mwingine ameniandalia kitu gani, kwa sababu najua ananisubiria niweze kurejea mjini akutane na mimi. Hakuna chochote kitakachokukuta Moana. Tena utaenda kukaa kwa amani kabisa. Wala hakuna kitu chochote ambacho huyo mwanamke ataweza kwenda kufanya. Wewe sio mwenye makosa. Kila wakati nimekuwa nikikwambia hivyo na ninamaanisha hivyo mwanangu. Wewe jiamini. Nenda kakae nyumbani kwako, tena kakae kwa amani. Na huyo mwanaume usitake kumwona wala kumrejea kabisa. Usiwe muhusika katika nyumba, kuvunja nyumba za wenyewe, kwa sababu wewe hujui ya kwako ya kesho. Kiukweli mama, mimi nashukuru. Endelea kuniombea, hicho ndo ninachoweza kukisema. Unajua mjini unaweza ukawa umekaa umetulia, unafanya mambo yako, hutaki kuhangaika na mtu, lakini kumbe kuna kishetani kinataka tu kuingiza miguu yake kiweze kuharibia maisha yako. Mama yangu, mimi nakuacha na nakuacha na hawa manyang'au wawili. Lakini mama yangu, hamna haja ya kupigizana nao kelele. Wewe waache wenyewe. Na baba wararuane we, lakini watatulia. Wewe nenda kwa amani mwanangu, nenda kashughulikie mambo yako, wala usiwaze kuhusiana na sisi. Sisi tutakuwa tu sawa. Mimi hakuna kitu kipi ambacho watakisema au watakifanya nianze kuogopa. Hawa wote nawajua na hakuna kitu chochote ambacho kitatokea. Wewe nenda kashughulike na hayo ya kwako. Mimi nakuombea na nakutakia safari njema mwanangu. Msalimie sana kaka yako pamoja na huyo mke wake. Mwambie tunamkaribisha kijijini kwetu. Ni kubaya, lakini ndipo alipozaliwa mume wake. Ni saa ngapi hawa wanakuja? Yaani nimeshaandaa, nimeshahangaika, nimeshafanya kila kitu. Natumaini watakuja mapema. Nataka nione huyo mkwe wangu na nitamtembeza kila mahali waweze kumuona. Tena atakapokuja na gari, nitakaa hapo mbele niweze kuwaonyesha hawa watu kwamba na mimi binti yangu ameweza kupata mtu wa maana. Hawezi kuishia maisha ya ajabu ajabu tu hapa kijiji. Nataka wajue mimi sio mtu wa ajabu.